Zuchu amesign deal na kampuni ya simu za mkononi hapa Tanzania ya ZANTEL. Ameishia hii kwenye akaunti yake ya Twitter, ambapo pia ameleta screenshot huku kwenye page yake ya Instagram. Ameandika, "Just signed my first telecommunication deal with ZANTEL. God is good. #PasuaAnga, #ZANTEL4G, #WCB for life." Na kwenye caption pia ameweka hizo hashtag za pasua anga, ZANTEL 4G pamoja na WCB for life. Baada ya kuandika hapa amekuja kuongeza tena post nyingine, na hapa ameandika, "Naomba niwatambulishe kwenu rasmi mwanafamilia wetu mpya ZANTEL. Nina habari njema kwenu watumiaji wa internet kupitia ZANTEL. Sasa tunakwenda kupasua anga kwa kasi ya 4G na mtandao bora. #PasuaAnga ZANTEL 4G, ZANTEL brand ambassador mwaka 2021." Kwa hiyo amepata dili hii ya kuwa balozi wa kampuni hii ya ZANTEL kwa mwaka huu 2021. Kitu kikubwa sana kwa Zuchu kwa sababu hii ni pesa ambayo inazungumzwa hapa, pesa inaingia, au sio? Mastaa wengi wamekuja hapa kumpongeza. Nimeona Rosaria ameandika, "Go get that bag baby girl," na Zuchu kamjibu, "My baby." Spice Diana kutoka Uganda ameandika, "Congratulations queen, keep winning." Zuchu akamwambia, "Thank you queen." Romy Jones ameandika, "Jamani Wasafi ngoja, nadhani yangu nayo siku hizi mbili hizi hizi." Unafahamu tena Romy Jones amekuwa na hizi comments za kiduanzi, naweza kusema mzinguaji sana. Na mashabiki nao pia wamekuja hapa kwa ajili ya kumpongeza. Utaelewa hana muda mrefu sana kwenye muziki, lakini ndo hivyo tena, amekuwa akifanya vizuri na deals nazo zimekuwa zinamiminika kwa upande wake. Ana deal ya utalii Zanzibar ambayo aliipata miezi kadhaa tu iliyopita, lakini pia ana deal ya nywele na deals nyingine nyingi sana ambazo naamini ataendelea kuzipata kwa sababu unaelewa amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye potential na nguvu kubwa niseme kutokea hapa 255 Tanzania. Sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram ana zaidi ya followers milioni 2.7 milioni. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya aendelee kupata deals nyingi sana hapo baadaye. Ukielewa makampuni mengi kabla hayajakupa deal lazima yaangalie una uwezo gani ama unaweza kuwa balozi mzuri kiasi gani, kwa maana uwe na mashabiki wengi ambao pia unaweza ukawafikishia bidhaa ambazo unazitangaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata yeye angalia namba hii kubwa ambayo ameipata ndani ya muda mfupi tangu tumfahamu kwenye muziki, tayari watu milioni 2 wanaelekea milioni 3 hapo, sio kitu kidogo, au sio? Kwa hiyo naona kabisa kuna deals nyingine nyingi sana ambazo zitafululiza kwake kwa siku za hivi karibuni. Hongera sana Zuchu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mwana SNS niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.